Kumekucha, kumepambazuka mtazamaji, zimekatika 11 baada ya saa 1 asubuhi majira ya Afrika Mashariki. Hujambo popote unapotazama KBC Channel 1 Ijumaa hii, karibu kwenye Kudzacha. Mimi ni Zainab Said. Kama ndo mara yako ya kwanza unatazama Kudzacha, mtazamaji, hapa sisi hujifunza mengi, hapa pia tunakuza sanaa, hapa tunakosoana, zaidi ya mno tunajifunza katika meza hii ya Kudzacha. Sasa tuko katika awamu ya Mambo Bayana ambapo hii leo tutakuwa tunazungumza na msanii ambaye ni mchoraji. Hapo baadaye mtazamaji tayari ameshafika studioni, yeye anachora picha mbalimbali tu ambazo tutakuwa tunazitazama. Na kama wewe ni mtazamaji wetu wa kila siku, tunasema asante sana kwa kuzidi kusalia nasi na karibu. Kama ilivyo ada, matangazo haya na mazungumzo haya huwa pia yanakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube. Na hapo hapo kwenye mitandao hiyo, mtazamaji, wewe una fursa ya kutuma maswali, kutuma salamu ukipenda, na usisahau kutuambia tu unatizama ukiwa upande gani. Na pia tayari kuna mada, hebu nenda changia, tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu katika mazungumzo haya. Sasa moja kwa moja tu mtazamaji, studioni kama nilivyokuwa nimekuambia, tunaye msanii na yeye ni msanii ambaye anatumia penseli kupitisha ujumbe wake, anachora. Tutakuwa tunazungumza naye tu tuweze kufahamu nini kilimsukuma. Je, tasnia hii ya uchoraji inalipa? Na je, amekumbatiwa na baadhi tu ya michoro yake ambayo ameweza kuichora na ikaweza kumweka yeye katika ramani ya taifa hili na pengine hata ulimwengu mzima. Shukrani sana Billy kwa kutenga muda wako kuja kuzungumza na sisi hapa KBC. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina ni Billy Rotich, lakini jina ya usanii ni Billy Arts.
Naam.
Yeah.
Billy Arts. Naona wewe ni mchoraji. Unatumia penseli ama unatumia nini?
Natumia penseli, natumia pia charcoal, Kiswahili makaa, compost, yeah.
Makaa. Kuna wale wengine wanasema mkaa. Sasa naona kuna picha rembo rembo tu hapa, kuna picha ya hayati aliyekuwa Rais Mwai Kibaki. Nini huwa kinakusukuma wewe kupata kuchora ama picha huwa unaiangalia ama ni picha tu kwenye kichwa ukishamwangalia mtu unachora, ama lazima kama mimi ni kuchora hivi lazima uwe na picha yangu?
Sana sana ni huu unanipea picha yako, alafu sasa mimi ni kama inaitwa ku copy paste kwa Kiingereza.
Naam.
So mimi nachora exactly tu venye iko.
Venye iko.
Yeah, venye iko, yeah.
Naam. Aha. Kazi hii pengine umekuwa ukifanya kwa muda gani?
Nilianza kuchora nikiwa mdogo, but naweza sema venye nilijoin campus ndio nikaanza sasa kuchora saa ile wanasema professionally.
Naam. Naam.
Mtaniruhusu nitumie Kiingereza kidogo.
Ukiwa katika chuo hicho cha KU.
Yeah.
Naam. Sasa hii ndo kazi ambayo ulikuwa ama hii ndo taaluma ambayo ulikuwa ukisomewa ukiwa KU? Ama naam.
Hapana, nimesomea biashara kwa Kiingereza BCom. But hii ni kitu naweza sema talanta yangu. So nilimaliza, nilihitimu mwezi mmoja uliopita.
Naam.
Nilihitimu na sasa hii ninaifanya kama biashara na ni kitu mimi ninapenda. Yeah.
Pengine unafikiria kukita zaidi katika uchoraji?
Naam,
Kwa sababu umesema umesomea taaluma ya biashara katika chuo kikuu. Utaiweka kando uje uangazie hii zaidi ama unatarajia kufanya vyote?
Naona nitazifanya vyote juu pia kuna venye inanisaidia juu mimi nimesomea biashara, sio itanisaidia pia kuuza kazi yangu. Naam.
Okay. Sasa Billy, picha kama hii ambayo nimeishika, pengine ni pesa ngapi kuchora?
Sasa inategemea sana sana, inategemea pia ni nani nauzia. Lakini huwa naanzianga, unaona from ikianzia hii size ni A3 kwa Kiingereza. Sio ni 6,000 ikiwa na frame. Yeah.
Yeah.
Lakini pia kuna wengine wanataka zile frame za bei ya juu. So pia inategemea ni nani ninafanyia kazi.
Yeah, okay. Sasa inategemea nani unafanyia kazi. Mimi na imani Kamcha alikuwa amesema anataka kuchora. Sasa mimi na Kamcha tuko kiwango kimoja, si cha marais wala cha gavana kama huyo ambaye umemchora hapa. Sasa na imani sisi bei yetu itakuwa Ya mwananchi wa chini ama?
Lakini wewe naona wewe utafika bei. Utafika bei. Utafika bei.
Sura isikudanganye sana Billy. Sasa kama picha kama hii ambayo nimeishika, unachukua muda gani kuhakikisha kwamba umeichora na mpaka imekamilika, imekuwa jinsi ilivyo hii?
Naweza sema siku 4, lakini si ati ninaifanya bila kukuwa na kupumzika. So kuna breaks katikati. So naweza sema muda tuseme siku 2 kama nita compress hivi. Ndio nikamilishe nini.
Siku 2 utakuwa umekamilisha hii. Wazazi wako wamechukuliaje talanta yako hii?
Huo wananipea hiyo support.
Naam.
Na lakini kwanza walikuwa wameniambia nimalize shule kwanza, alafu sasa nikishamaliza sasa ndo naweza anza kuifanya sasa bila pressure, kwa sababu ningeifanya hivyo vile nilikuwa nilijoin campus, ingekuwa ngumu kumaliza shule. Juu kwanza hiyo course nilikuwa nafanyia biashara inataka commitment mingi. Ndo ni so ukijaribu kufanya vitu mingi mara moja inakuwa ngumu.
Naam.
Inakuwa ngumu. So nilisema nitaimaliza tu kwanza.
Yeah.
Yeah.
Umetaja kwamba ulianza kuchora ukiwa mdogo, pengine ulikuwa na umri gani?
Yeah, like, siwezi kumbuka, maybe katano hivi, lakini sasa sikuwa nachora vizuri. Lakini vile nilikuwa shule ya upili, ndo nikiwa hapo karibu form 4 hivi ndo nikaanza kuchora.
Naam.
Nilichoranga Obama around your time. Na pia kulikuanga na competition ya mashindano, na nilikuja nikakuwa namba 3 kwa hiyo.
Aha.
So hiyo ndio ikanipea hiyo motisha, ikanimotivate nitakuja kuwa msanii.
Naam.
Naam.
Umesema ulianza ukiwa mdogo, inamaanisha kwamba ulikuwa bado uko nyumbani kwenu.
Naam.
Je, wazazi wako walichangia vipi katika wewe kukuza talanta hii ambayo ulikuwa uko nayo?
Sikuwa naonyesha na si ati pia ungeona hata mimi ungeangalia nikifanya hiyo wakati, huwezi sema ni itafika time nitaanza kuchora vizuri. So lakini vile nilijoin hivi campus ndo nikaanza, ndo at least hapo wakaanza kuona huyu ako na talanta. Naam.
Kuna mtu ambaye ulikuwa unaangalia kazi zake unasema kwamba, ama ule mtu ambaye kwa kimombo watasema role model, au mtu ambaye ulikuwa unamtizamia ukiangalia kazi zake unasema yule yuko katika tasnia kama ile ambayo mimi napenda ya uchoraji, ningetaka nichore kama yeye ama hata bora zaidi kumliko yeye.
Oh, ni kuna ndugu yangu mkubwa, yeye ndo wa kwanza, anaitwa Gideon.
Naam.
Si ndo alikuwa anachora. Niliangalia kutoka kwake ndo sasa ndo yeye ndo aliniinspire, alifanya nikaanza kuona ninaweza, kwa sababu yeye alikuwa anachora, hata naweza sema anachora zaidi kunishinda, lakini aliweka kando kwanza. So mimi ni kama nimeiendeleza, nilijifunza kutoka kwake kuchora.
Naam. Ndugu yako ndiye aliyekupa motisha ama ulikuwa unajifunza zaidi kutoka kwake kwa kutizama kazi ambayo alikuwa anafanya na alichangia zaidi katika wewe kuipenda taaluma hii ya uchoraji zaidi? Sasa wewe yupo ambaye umemshika mkono unakuza talanta yake?
Kuna wengine huwa wananitafuta, wananiambia unafanya aje, makazi ziko hivyo hivyo. So kuna watu wengi huwa wananiangalia na huwa ninawasaidia kukuja kuwa wasanii wazuri. Naam.
Kwa sasa hivi kazi yako hii unaifanyia wapi? Pengine una sehemu ama una
Mimi kwa Kiingereza ni home based artist. Mi huchorea kwangu, na so mi utafutanga tu mruhusu nitumie wateja kwa huwa wananipea kazi, so mi nafanyia kwangu, alafu sasa mi huwa nawatumanishia baada ya mimi kumaliza.
Wateja. Naam.
Naam.
Aha. Ulimwengu sasa hivi unakwenda mambo ya kidijitali, serikali pia ya Kenya mara si moja, rais amesema kwamba ananuia kukuza sekta hiyo kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Wewe katika tasnia yako hii ya uchoraji, pengine mitandao imekusaidia vipi?
Mitandao imenisaidia sana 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 watu wengi sasa wanaangalia kazi yangu, Na pia ninaweza encourage watu. Kuna sai TikTok sana sana watu wanatumia TikTok.
Hii TikTok moja hii.
TikTok moja yenye watu sai wanasema kuna ubaya wake bado, lakini mi naitumia na huwa inanisaidia kufikia watu wengi sana. Sana sana wateja wengi mwaka huu nimewatoa pale TikTok. Na pia maybe Instagram kwingine, lakini huko sana sana mtu nafaa kulipia ndio pia ifikie watu wengi, wateja wako.
Okay. Na kwa hivyo mitandao imekuhakikishia wewe kufikia wateja wengi na pia kuiuza kazi yako. Kuna watu wengi tu ambao pengine kwa njia moja ama nyingine hawa vijana watasema kwamba hakuna ajira. Wewe unasema kwamba umefuzu mwezi mmoja uliopita.
Naam.
Pengine ujumbe wao kwao tu ni upi?
Kwanza mimi naweza sema sijui kwa Kiswahili mindset ni unafaa kubadilisha nini yako, mawazo yako.
Mawazo.
Kwanza huyo ukisikia watu kila mtu anasema tu hakuna kazi, hakuna kazi, hautawahi pata hiyo kazi juu ushaeka kwa akili yako utapata kazi. So kama mimi mwaka huu nilisema nilichange nini yangu, nikasema nitakuwa natafuta makazi na pia nitaweka bidii, nitakuwa consistent na make sure nimejiadvertise kwingi, na ni venye sija kwa hiyo course nilifanya, si ati nimeanza kutafuta kazi bado, lakini kwa hii uchoraji ndo nimeanza kupata wateja. Naam. Kwa sababu nimeweka bidii mingi hapo. Naam.
Sasa hii kazi ambayo unaifanya kwa sasa hivi, tuseme inaweza kukulipia bills?
Naam. Hiyo ndio inanilipia bill sana, na ningetaka ku encourage watu, si watu wanaweza kuwa huko nje wanafikiria, watu wengi wananiambia nini ingine unafanya? Wewe bado kuna vitu zingine mimi wanafanya, lakini kwa saa hii niko comfortable na nilipia bills, inanilipia rent na niko very comfortable for now.
Naam.
Naam.
Sasa swali langu la kufuatia hilo litakuwa ni kupata malighafi ama materials zile ambazo unatumia katika uchoraji. Hii iko vipi kwa sasa hivi?
Kitambo nilikuwa ninatoa kutoka nchi za nje, lakini siku hizi naona kuna maduka za kuuza nini za art materials na
Gharama ya maisha pengine imekuathiri, watu wanasema vitu vimepanda bei, wewe vyako vimepanda ama?
gharama maisha ikipanda pia unafaa kuongeza bidii zaidi. Kuna vitu zingine kwa maisha kama hiyo gharama ya maisha huwa tunapiga tu kelele, hauwezi control, hauwezi, so wewe mwenyewe uweke bidii. Na watu wengi, kuna watu wengi wanasema huko gharama ya maisha imepanda, lakini ukitoka huko nje, zile magari ziko huko nje ni nini, hata unashangaa, utashangaa uko peke yako, wewe mwenyewe unalia peke yako unalia.
Naam. Bila shaka kila kitu kama ulivyosema tu ni mawazo, vile wewe mwenyewe unavyokichukulia kitu, alafu ndio hivyo itakuwa. Sasa uko katika muungano wote wa wachoraji ama pengine mnashirikiana, mna muungano wa watu ambao wale ambao wanachora kama wewe?
Siwezi sema ni kuna muungano, lakini kuna marafiki ambao huwa wanachora. So hao ndio huwa tunasaidiana ku at least tunapeana hiyo motivation, mtu asigive, kwa sababu watu wengi huwa wanasema wenyewe hakuna makazi. Na wao wengi wanakuwa discouraged, lakini huwa tunapeana hiyo motisha, mtu endelee kutafuta kazi na utapata hizo makazi.
Tukimalizia tu, kuna mpaka wizara ya vijana na fedha zipo na mashirika mbalimbali tu. Rais pia amekuwa akitoa nyingi tu za kuhakikisha kwamba vijana wanashikwa mkono, kwanza wale ambao wanajituma kama wewe hivi. Pengine umefaidika?
Ningetaka kujua kwanza iko wapi, kwa sababu hiyo haijawahi nifikia. Naona tu ni kama inakuanga kama story, kwa sababu si haijatufikia. Labda kuna wengine wamefikiwa but sisi bado. Na wenye wamefikiwa watu waambie wana hiyo support wanapata wapi.
Naam. Billy, tukikamilisha tu, wale ambao pengine wameona kazi yako hii hapa leo KBC, maanake hapa sisi tunakuza talanta, pengine na wanataka kufikia, watakufikia vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kwa mitandao yangu natumia sana sana Billy Arts. Billy Arts ama Billy Rotich. Naam.
Naam.
Shukran sana Billy Arts ama Billy Rotich kwa kuja hapa ndani kufanya mazungumzo hapa ndani ya KBC Channel 1, tukitumai kwamba wengi tu ambao wamekuwa na kutizama ama kuna mtu ambaye pale nje amebadili mawazo yake kutokana na mazungumzo ambayo tumekuwa nayo humu ndani. Mtazamaji, amekuwa tukizungumza na Billy Arts ama Billy Rotich ambaye ni mchoraji, ni kijana ambaye anachora picha rembo rembo tu. Amechora rais aliyekuwa Rais Mwai Kibaki, amemchora gavana wa Nairobi hivi sasa, na anasema kwamba kazi hii ama talanta hii ya uchoraji inalipa. Kwa hivyo na amesema tubadili mawazo, sisi ambayo tunasema hakuna kazi, tubadili mawazo. Anasema kwamba kazi zipo, lakini ziko wapi? Kwenye mawazo yako. Ni hayo tu mtazamaji, katika kitengo hiki. Kumbuka tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa tunaingia kwenye mduara wa Maliwaza. Shukrani sana kwa kuzidi kutazama.